Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kamati ya bunge la Seneti inayoshughulikia masuala ya kulipwa kwa waathiriwa wa mkasa wa bomu mwaka 1998 hapa Nairobi leo imekuwa na vikao ama kikao na waathiriwa hao, ambapo walisikia ushuhuda wao kwa wale ambao waliopitia kufikia sasa. Kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Machakos Agnes Kavindu imesema kwamba itafanya kila iwezalo ili kuhakikisha waathiriwa hao wanapata kulipwa fidia kutoka kwa serikali ya Marekani.
Ladies and gentlemen, it has been now 25 years. Many of our Kenyan victims and victims of the bomb blast continue to seek cooperation and compensation in this issue. We make reference to the compensation fund that was created in 2014 as part of the U.S. Omnibus budget legislation. The fund applies to judgment holding victims of the state-sponsored terrorist attack directed against the United States. Our greatest plea to the United government, to the U.S. government, is to expedite the proposal to Congress to initiate amendments through the Victim of Terrorist Act.
And our Kenyan government, I think President Ruto and his deputy, Rigathi Gachagua, and also we want to include our opposition leader, Raila. We want them to come together and think about us.
Hey, I'm feeling today Kenya government ipush the US Congress waweze kutulipa ili niweze kueducate my daughter, ili niweze kuemploy somebody to assist me in doing my household. My daughter's life has come to a standstill. Hawezi fanya kitu chochote. He's there taking care of me.
Mtazamaji, kwa mara ya kwanza tangu Kenya ianzishe ule mfumo wa elimu bila malipo.